Meli zetu kubwa zinazotoa huduma hapa Ukerewe pia tumewaalika. Lengo kubwa ni kujengeana uwezo. Dhamira ya TASAC kama tulivyosema ni ajali na vifo viwe sifuri. Sasa hatuwezi kuwa na vifo sifuri kama hatuchukui hatua za tahadhari. Ndugu zetu wasafirishaji wanatutolea huduma nzuri sana, lakini kuna changamoto ambazo zipo lazima zifanyiwe kazi. Baadhi ya meli zina majiko ndani ya meli. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwepo kwa jiko la gesi kwenye meli ni hatari kubwa sana. Sasa kwa kuwa sisi hatupendi kutoa faini nyingi, tunasema tutoe elimu kwanza, sababu faini pia tumeambiwa ziwe sifuri. Tutoe elimu ya kutosha ili wanaotoa huduma za kwenye vyombo vya usafiri kwenye maji basi wajue wanapita wapi, ili wasije kukutana na mkono wa sheria, alafu ikawa tena lengo letu la adhabu sifuri likashindikana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii sasa kuwaomba wanaotoa huduma sasa za vyombo kufuata sheria. Kufuata sheria, kwa sababu mkifuata sheria mtawezesha kutufikisha kwenye vifo sifuri, ajali sifuri, lakini pia mtatusaidia kuto kuwatoza faini, ambapo sio dhamira yetu sisi. Itatumika dhamira hiyo, adhabu zitatumika tu kama kutakuwa hakuna kufuata sheria. Sasa tunawaomba kupitia mkutano huu tufuate sheria.
Waheshimiwa madiwani, tunapokuwa kwenye mikutano yetu ile, basi tuwe tunawakumbusha hata wananchi umuhimu wa kuvaa nini maboya. Japo kwa sasa hivi kwenye hivyo vyombo vyetu maboya ni machafu na mengine hayana ubora, lakini tunasema bora hata hilo ambalo halina ubora hata kidogo, sijui labda inaweza ikasaidia tu, lakini tuendelee kuwahimiza na TASAC tuwaombe zaidi muweze kuwahimiza hao watu waboreshe basi, na hata usafi pia wafue, kama ulivyosema kuna kawaida ya kubadilishana yale maboya, basi mkasimamia, kwa vile mmeshaligundua basi mlisimamie. Na kuhusiana na maeneo ya kupumzikia abiria hasa wanaposubiri usafiri, kwa kweli hilo naona tulichukulie kwa namna ya pekee kama wilaya, na wiki ijayo nadhani tutafanya kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya, basi tutaliweka kama ajenda ili ionekane kwamba Ukerewe hii tumeichukulia kama ajenda, linatukwaza sana, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta hapo unaenda nani Ukara. Sasa ukifika pale Bugorora hata pa kukaa hakuna, inabidi uende kwenye vibanda vile wanavyochoma nyama, upigwe na moshi wa nyama hapo mpaka muda wa meli kuondoka tayari umeshanukia nyama. Hata kama umepulizia perfume, yani perfume yote ile inabadilika inakuwa ni harufu ya nyama. Kwa kweli hiyo ni jambo ambalo inatukwaza. Vile vile Bukimwi, kama alivyoongea mwenyekiti wa halmashauri, kuna vivuko vya kuna hivi hizi eneo za haya maeneo ya kupumzikia abiria nadhani yako kwa kategori mbili, kuna wanaohusika na TEMESA na mengine na halmashauri. Sasa mi naomba niabebe kwanza yale ya TEMESA ambayo ni Bukimwi, Bugorora. Tunapoongelea Bugorora ina maana ni Bugorora na Ukara. Tukija huku kwingine Bukimwi, bahati nzuri kule wenzetu kule Wakayenze pako vizuri. Tukija hapa Bwiro Bukondo, kwa vile mradi ndio unakuja, tunatarajia nadhani walituahidi nadhani kwenye mwezi wa 7 hivi. Sasa sijajua kivuko huko kimefikia wapi, lakini nina imani hawezi kukileta bila kutengeneza miundombinu. Tukija tena kivuko gani kingine hicho cha Rugezi, bahati nzuri msimamizi yuko hapa, unasikia wote alisemea na sisi tutalisemea zaidi.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola.
Vitambaa vya mapazia kwa mafundi sofa, kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.